Yes, karibu tena mtazamaji wa JAhctive TV. Matumaini yetu ni kwamba umeshinda vyema kabisa. Tukualike wakati huu kwa ajili ya kuzitazama taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri katika siku ya leo ambazo tunakwenda kuzitazama hapa, lakini kubwa na la zaidi ni kuendelea kukujuza kile ambacho kinajiri kutoka kwao Young Africans ambao wakiwa wamekita kambi huko Algeria tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo mkubwa wa hapo kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Kesho Young Africans wakitupa karata yao ya kwanza kabisa dhidi ya klabu Belouizdad, na mwisho wa siku basi mchezo huu unataraji kuchezwa majira ya 4 kamili usiku. Wananchi Young Africans wameendelea kujikita huko na kufanya mazoezi, lakini kikosi tunaambiwa tayari kimekwisha kukamilika kwa mazoezi kwa 90%. Zinasubiriwa tu dakika 90 za mwamuzi ambazo zitaweza kuamua basi ni nani ambaye atakwenda kuweza kuwini mchezo hapo kesho katika mbinu mbalimbali ambazo tayari makocha wamekwisha kuzitoa kwa wachezaji wao. Kwa upande wa Young Africans, kocha Miguel Gamondi taarifa kwamba ameshakiarrange vyema kikosi chake akiwa na imani kabisa kwamba hapo kesho watakwenda kuwa na mchezo mzuri ambao utatoa matokeo mazuri. Mchezo wa kwanza ugenini ambao wanaucheza dhidi ya CR Belouizdad basi unatarajiwa kuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ni timu ya Waarabu, lakini mwisho wa siku matokeo ya ushindi kwa Young Africans kama ambavyo kocha Miguel Gamondi anaamini basi ni lazima yapatikane. Tunasubiri sisi nini ambacho kitakwenda kujiri, lakini wakati huo pia tunaendelea kukujuza mengi zaidi ambayo anazungumzwa. Moja ya jambo ambalo Young Africans wamelizungumza hapa ni kuhusiana pia na hali ya hewa ambayo wamekiri kwamba inaonekana kuwasumbua kweli kweli kutokana na baridi kali ambayo wameikuta huko Algeria. Kwa hiyo hii wanahitaja kama ni hali ya hewa ambayo inakwenda kuwasumbua zaidi, lakini wanajipanga kukabiliana nayo, na ndo changamoto kubwa ambayo mpaka sasa wamekutana nayo baada ya kufika huko. Kwa hiyo mwisho wa siku watafanya nini ama hali hii wataishije nayo? Tayari wameshaanza kutengeneza mazingira ya kuizoea na pengine wakafanya makubwa zaidi. Lakini afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amezungumza mengi kuhusiana pia na hali ya kikosi, maandalizi kwa ujumla yako vipi, wachezaji wako vipi, morali ya timu kuelekea katika mchezo huo, lakini pia kile ambacho wananchi ama wachezaji wenyewe wanazungumza wakiwa vyumbani, basi wanajipanga vipi katika mchezo huo. Unaambiwa wachezaji wanatiana hamasa kweli kweli, ukimtazama Max, ukimtazama Yao, Pacome, Aziz Ki, Diarra, Aucho na wachezaji wengineo wengi, kila mmoja anajaribu kutoa hamasa kwa mwenzie. Hata hivyo ilimlazimu kocha wa Young Africans Miguel Gamondi kuwafanyisha wachezaji mazoezi kwa makundi, na hii ni kutokana na vile ambavyo wachezaji wamesafiri katika namna tofauti tofauti, lakini vile ambavyo kikosi kikubwa cha Young Africans ama asilimia kubwa ya wachezaji ambao huwa mara nyingi wanaanza katika kikosi cha kwanza walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo hii ikapelekea hata mazoezi yaliyokuwa yakifanyika, basi wachezaji wengi walikuwa ni wale wa bench na wale ambao asilimia kubwa hawapati nafasi. Kwa hiyo hasa baada ya wachezaji hawa kuungana na timu kwa Algeria, kocha Miguel Gamondi ilimlazimu tena kuanzisha mazoezi ya makundi kwa makundi kwa wachezaji ili kila mmoja aweze kuzoea mazoezi kama ambavyo wengine walikuwa wakifanya katika kambi Avic Town pale jijini Dar es Salaam. Sasa tuweze kusikia kile ambacho afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe anazungumza kuhusiana na maandalizi ya timu, hali ya kikosi iko vipi, hali ya kambi iko vipi, lakini mwisho wa siku mapokeo makubwa ya jezi ndicho ambacho pia anakizungumzia hapa, jezi za wananchi zikionekana kukubalika kweli kweli, hususan uzi wa njano ukionekana kuwavutia sana Waarabu sambamba na Watanzania waishio huko Algeria. Kipi kimejiri katika hili ambalo linaendelea huko Algeria na timu ya Young Africans sio katika kambi kuelekea mchezo wa kesho, hali iko vipi? Ali Kamwe ana mengi ya kutujuza.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, chetu chote sasa kiko hapa Algeria. Unajua tumepata changamoto ya kusafiri kwa makundi tofauti tofauti, kwa maana makundi mawili kwa sababu ya kalenda ya michuano ya FIFA World Cup Qualifier. Kwa hiyo ikalazimu kusafiri na kundi la kwanza wachezaji ambao hawakuitwa kwa majukumu ya timu ya taifa, alafu kuna kundi la pili ambao wachezaji hao walikuwa wanawakilisha kwenye mataifa yao, wale ambao walikuwa wanawakilisha timu ya taifa ya Tanzania, players wetu ambao waliitwa, kuna Djigui Diarra aliyekuwa Mali, Stephane Aziz Ki aliyekuwa Burkina Faso, Khalid Aucho aliyekuwa Uganda. Wote hawa sasa hapa ninapozungumza Tayari wapo ndani ya kempu yetu. Kusafiri kwa makundi mawili kukafanya pia kuwa na session tofauti za mazoezi. Na baada ya safari, unajua kutoka Tanzania kuja Algeria ni safari ndefu kidogo. Mbali, yes. Kwa hiyo tumetumia shirika la ndege la Uturuki, tumetoka Dar es Salaam usiku ile, tumekuja mpaka Uturuki, tukapumzika kwa masaa mawili, na sio kupumzika kulala, ni kukaa airport. Kutoka airport tukatumia masaa 4 mpaka 5 kufika hapa Algeria. Kwa hiyo tulifika hapa tayari ni jioni, siku ya Jumanne. Baada ya pale kukawa kuna session ya kwanza ya recovery. Baada ya safari ndefu lazima wachezaji miili yao ifanyiwe recovery, wakafanya recovery, wakaenda kupumzika. Asubuhi siku ya jana wakafanya mazoezi wale ambao gym, ikawa na session ya gym kwa wale ambao walisafiri kwenye kundi la kwanza. Wakati huo huo kundi la pili likawa limeshaingia hapa. Baada ya zile mechi kuisha, walivyoingia na wao wakapewa session yao ya recovery, wakaenda kufanya recovery na wao pia wakawa na session ya gym. Lengo ni mwalimu kuhakikisha before hajakwenda kwenye pitch tuwe na fitness level inayofanana. Sio tunakwenda kwenye pitch hawa wana mchoko wa safari, hawa wako hivyo. Kwa hakikisha kwanza kunakuwa na recovery session na gym session tofauti tofauti kwa makundi haya mawili. Lakini katikati hayo kwa kuna video session. Mpira umeendelea sasa hivi. Na Young Africans tumewekeza sana kwenye teknolojia. Kwa kuna video session, kwa hiyo hiyo ni training nyingine ambayo wachezaji walikuwa wanakaa wanasoma kuhusu wapinzani, lakini pia wanafanya nafasi ya kupreview strength yao na wapi ambako pana madhaifu yalionekana kwenye mechi iliyopita. Kwa tunaamini kwenye hizi session ambazo zimefanyika za gym, recovery na video session, leo tukienda kwenye pitch kwa maana ya mazoezi yetu sasa ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa CR Belouizdad, tutakuwa tumekamilika 100% na tutakuwa tuko tayari kwenda kuwapa furaha wa Tanzania. No, mimi nachotaka kukiamini ni programu ya mwalimu kwenye mpango kazi wa mechi ndio itakuja kutugea mafanikio makubwa kwenye pitch. Fitness level, sidhani kama kuna Mtanzania ana mashaka na utimamu wa kimwili wa wachezaji wa Young Africans. Katikati hapa kuna kitu kinaitwa fatigue kwa maana ya safari. Tukimeweza kukitoa hichi kwa hizi session za recovery na gym, tukishakiondoa hiki, players wetu wakarudi kwenye level yao ya utimamu wa mwili. Sasa kinachobakia pale ni mpango wa mechi ambao mwalimu atakuja nao. Na ndio maana mwalimu amekuwa akifanya session nyingi za video toka tumefika. Pata time anatumia lisali moja masaa mawili kufanya session za video, kwa sababu program yote kwa kiasi kikubwa aliifanya akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa anakuja kwenye kufinal zile detail za mwisho kwamba okay, sasa tunakwenda kwenye mchezo, mbinu zetu zitakuwaje? Hapa hatuendi kufundishana mpira, tunakwenda kufundisha mbinu za kwenda kuchukua matokeo kwenye mchezo huu. Sasa ndio kazi ambayo Gamondi alikuwa anaifanya hapa. Kwa hiyo mimi niwatoe mashaka kabisa mashabiki wa Young Africans wa Tanzania ambao wanajua Young Africans inawakilisha taifa letu huko Algeria. Mchezo utakuwa mzuri sana, hatutaingia kinyonge. Na sisi kocha ametuambia straight kabisa plani yake ni ya kwenda kutafuta alama tatu. Unapozungumzia kwenda robo finali ya Champions League, hauzungumzii kwenda robo finali kwa kupiga pointi za anado. Lazima upige hesabu za kumaliza kuwa kinara kwanza kwenye kundi lako. Na huwezi kuwa kinara kama hauna strength au kusema ule uwezo wa kushinda ugenini. Kwa mwalimu mpango wake kazi ametuambia ni kushinda. Ikikosekana sana basi tupate alama fungwa, sio mpango wa mwalimu kaja nao hapa Algeria. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hali kosi iko sawa, sessions zimefanyia kitaalamu kabisa na tuko tayari sasa kuelekea kwenye mchezo. Mapokeo unaweza ukasema yana tofautiana kulingana na standard ambazo tunakuwa tunaziset Young Africans. Sisi mara zote kwenye matukio yetu tunajitahidi kuongeza baa moja ya ubora kwenye tukio lililopita na tukio linalofuata. Msimu huu tumekuwa na aina tofauti kidogo ya uzinduzi. Misimu ya nyuma tulikuwa tunafanya event na kwenda kwenye ukumbi labda hivi watu wananyuka suti, tunakuja kuintroduce jezi, lakini safari hii tukapata idea tofauti, na nichukue fursa hii kipekee kabisa kuishukuru sana serikali ya Zanzibar kwa ushirikiano ambao umetupatia, kwa sababu uzinduzi huu kama unavyoona tumeenda kufanyia ile video ya kwanza, tumeenda kuifanyia visiwani Zanzibar, na tumetumia wale skydive ambao tuliwapata kwa ushirikiano mzuri wa serikali ya Zanzibar, na lengo kubwa la Young Africans chini ya uongozi wetu wa rais wetu Engineer Hersi Said ni kuhakikisha Hatuishii tu Yanga kuwa kwenye football, bali pia tunaingia kwenye sekta nyingine ambazo zina support pia mchezo wetu. Na utalii na football ni vitu vinavyofatana kwa karibu. Ni jezi yetu ya third kit, ile jezi ya tatu ndio jezi ambayo maalum tumeitumia kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini pia kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye project yake ya Royal Tour. Kwa hiyo kila ambayo ilitokea kwenye Royal Tour lipo kwenye ile jezi na vivutio mbalimbali vya utalii. Sasa kwa uzinduzi ambao nilikuwa nakuelezea, kwa hiyo tukajaribu kuzungumza na serikali ya Zanzibar na yenyewe ikatupa ushirikiano vizuri. Shukrani pia kwa ZRA, ZIPA, hadi mataasisi ambayo pia alituonyesha support kubwa ili jambo likaenda kutimia. Kwa hiyo mapokezi yake, kwa sababu ni kitu cha kipekee, yamekuwa tofauti kidogo. Watu wamepokea vizuri sana, wametupongeza kwa ubunifu, wamempongeza sana Sheria Ngowi kwa kuumiza kichwa kuja na jezi ambazo ni kali kuliko zilizopita. Unajua kazi ya ubunifu na wakati wenye ubora watu wanasema hapa hawezi kwenda juu zaidi, lakini Sheria anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anaweza kuvunja rekodi zake mwenyewe kila msimu. Kwa hiyo tunakuwa na ubunifu mzuri, jezi imetoka nzuri, nafikiri unaweza kuona material yake ni nzuri. Pia concept ambayo ameiweka kwenye jezi ya nyumbani, jezi hii ya away ni concept ambayo ni superb, hiyo concept yake, na watu wamefurahia kweli kweli. Yes, maoni yamekuwa tofauti tofauti kwa sababu wako watu wameipenda jezi ya kijani, wako watu wameipenda ile jezi ya blue, navy blue, na wako watu pia wameipenda hii jezi ya nafikiri hii imekuwa kitu kilichofurahisha watu kwa sababu kwa misimu ya hivi karibuni ukifuatilia tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye jezi njano.
Ya njano.
Kwa hiyo watu wakasema namna gani unavyozichanganya rangi nyeusi na njano kama lakini safari hii ubunifu ambao umekuja, namna ambavyo rangi zimechanganywa, lakini pia idea, theme ya hii jezi inavutia kwa sababu hapa kwenye logo yetu Young Africans unapoweza kuiona, Sheria Ngowi amejaribu kuionyesha dunia kwamba Young Africans imetapakaa duniani kote na imetapakaa kwa watu tofauti tofauti kuisema Yanga kwa lugha zao. Hapa ndipo logo yetu imeanzia, inakuja Young Africans, kuna Kichina hapa, kuna Korea, Yanga Africanese, sijui kinini hichi sijui, kuna vijana wa Afrika iko hapa, kuna Kifaransa kiko hapa. Kwa hiyo ukipita hii jezi unagundua kuna lugha tofauti tofauti duniani ambazo zimetamka neno Young Africa. Hii imeandikwa Kichina lakini maana yake ni Yanga. Kwa hiyo amejaribu kuweka ubunifu ambao hakuna aliyekuwa anafikiria. Namna gani klabu yetu imetoka hapa na imesambaa sasa duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona lugha ni nyingi kweli kweli kwenye hii jezi. Kwa hiyo tunaamini jezi hii akiiona Mchina anaweza kutambua kwamba hawa ni Young Africans, akiiona Mkorea, akiona Mfaransa, ni yote katika taifa lolote atapenda kuivaa jezi hii kwa sababu itamtambulisha kwa urahisi ni jezi ya timu gani. Kwa hiyo hapa watu wanasema Sheria Ngowi alituliza kichwa zaidi kwa sababu ya hizo factors za misimu iliyopita, lakini pia namna ambavyo inaonekanaga ngumu kumix black na yellow, kufanya jezi ikavutia kwenye black na yellow. Sababu bwana amefanya superb.
Basi sawa, maoni yako ni yapi katika hili? Utatujuza na kutuandikia hapa katika channel yetu ya JAhctive TV. Tukusii tu kwamba maoni yako tutaya like na kujibu kwa kile ambacho umetuandikia katika comment na kupitia taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa. Endelea kuwa karibu na channel yetu, endelea kusubscribe JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.